Tafuta chanani gani?
Natafuta taarabu.
Taarabu hamna. Eko hiyo ya Kihindi.
Sema tuko unapenda Wahindi na.
Wahindi wazuri ati. Haya, wewe tafuta siku mkupeleka mama yetu mdogo.
Ngoma mdogo wa?
Tomondo.
Ndio yupi?
Yule siku ya harusi alikuja kuchukua. Sasa tukabaki huku tunakusubiri.
Maana siku ile naona alionyeshwa wengi lakini sijazingatia.
Yuko anaitwa mdogo Zai, utamjua tu.
Ah. Haya.
Hodi.
Karibu.
Ah, wife pendwa.
Karibu.
Asante, naona mpo mnaburudika.
Tupo na yangu. Vipi safari?
Sasa kazi salama. Unaita vipi?
Watu kaka, ule mzigo wangu vipi?
Ah, ule subiri kidogo.
Subiri subiri zako hizo.
Mbona wamekaa pale?
Wamekaa hapo mafundi hawako mbali sana, amesema kuja kuichukua ndio maana nikamwambia hapo.
Ah, kama niko sawa. Ule subiri kidogo kama
Subiri subiri zako hizo.
kesho nafikiri nikirudi nikumbushe kwa simu.
Haya.
Ah.
Basi yani tulikuwa tumekaa hapo ukumbini.
Mhm.
Na wifi yangu Vita anaambia eti unipeleke twende kwa mama mdogo.
Ndio.
Anakaa shamba kwani maana kanaambia sijui anakaa Tomondo sijui ni wapi.
Ah, yule ajui yule. Unajua pale Tomondo kisha hapa. Sasa hivi nafikiri leo ya tatu kanunua banda maeneo ya huku Chukwani. Nyumba, kanunua nyumba nzima maeneo ya Chukwani. Ndo aliko.
Halafu ile siku ya shughuli kulikuwa kuna bibi mmoja lile nene lile alikuwa anafanya vishindo, alikuwa anaogopa.
Ah. Na hajaja. Ya siku atakuja nafikiri utalia.
Maana siku ile naona vile anavyonifanyia, nakwambia tafrani nilikuwa naona
Unajua vipi? Kwenye familia yetu sisi kuna watani wengi sana, alafu wana matani mabaya. Sasa yule hapa hajaja, lakini akija hapa yani unaweza ukalia. Anaweza akakufungia nje afu akaingia ndani akwambia leo zamu yangu nusu kitu. Yaani na hivyo anavyofanya we utatoka tu na utashindwa kuingia. Sio masia.
Anapenda utani.
Yaani lazima uwepo smart. Kama uko smart hapa unaweza ukarusha kilio. Ni watani sana kweli. Sasa mimi niache nende nikajitie maji afu nije kupumzika kwa sababu nimechoka sana.
Kwanza tu ule kisha ndo ujite maji upumzike, kwa sababu tangu asubuhi tulivyokunywa chai mpaka sasa hivi sijala na kusubiri wewe.
Najua swala la kula sasa hivi nakaa sijisikii kula mimi.
Kwanza tukale. Mume wangu tangu asubuhi fo, mimi sijala na kusubiri wewe. Unaambia sasa hivi usile, twende tukale kisha tukakoge upumzike.
Wife. Poa. Katayarisha sasa.
Mami! Oh! Jikoni kwa jikoni.
Mie kwa jiko, wewe kwa kutoka. Maana haya ndio ushavaa. Inaonyesha jioni kabla toka ni mnaumwa. Haya wapi?
Kaenda kwa tua leo mami.
Nenda basi.
Yaani tangu malize harusi hapa hajaja.
Tu toka maliza harusi sijamuona.
Nampigia simu lakini naona hajaja.
Sijui anaumwa.
Sijui.
Haya nendeni.
Namchukua na wifi.
Namchukua. Msende mkamwambia kitu kule.
Simwambii. Simwambii.
Haya, salimia na mama yake.
Mama Fadhili! Mama Fadhili!
Oh.
Niletee simu yangu.
Haya, nakuletea. Na wewe unafundisha kusoma.
Nipo hapa na Fadhili kidogo.
Na hii kanuna huyo.
Kwa biskuti.
Karibu. Karibu.
Ah, jambo.
Shem. Karibu tupo.
Habari zenu?
Nzuri za huko.
Safi, vipi hali?
Safi, karibu.
Karibu bwana.
Vipi, salama?
Salama tu, karibu bwana.
Za kazi?
Fresh tu, karibu.
Naona upo.
Eh bwana. Au salimie baba basi mwamkie.
Hello baby.
Mwamkie baba basi.
Jambo eh. Hebu njoo.
Aya aya. Vipi?
Vipi, poa?
Za siku.
Ah, salama.
Wazee vipi na jambo huko?
Wazee hawajambo, nashukuru.
Ndugu zetu.
Wote hawajambo.
Shemegi.
Yuko safi. Shemu vipi, salama?
Poa za huko.
Ah, safi. Karibu mjomba nani bayo.
Haya, karibu si.
Baba yupo mbona kashakuja?
Ala.
Eh?
Ah, unajua mimi sasa hivi nimepita mara moja tu kuja kuwaona mara moja alafu niende na safari zangu.
Ah. Bora nikuitie bwana. Msalimiane kabisa.
Kama kapumzika mwache, nitapita siku nyingine.
Ah ah. Hamjaonana siku nyingi. Bora nimuite msalimiane angalau, lakini tukija tukimwambia umekuja. He, unamjua mzee.
Basi poa.
Haya, ngoja kakuitie bwana.
Sasa tena habari za huko.
Ah, habari salama. Naona umenikimbia.
Nipo mazonge tu ametuzonga hapo.
Mazungu gani bwana? Upo nyumbani hapo unakula vizuri, unalala vizuri.
Naona toka shavu tu siku hizi.
Ni mdogo wangu hana matatizo.
Anakuja bwana.
Haya.
Vipi pika zako za kazi?
Eh bwana we, nashukuru.
Shem, basi mimi nipo huko.
Yala. Oh, baba.
Na masomo, marhaba. Vipi hali?
Vipi hali?
Mama yako vipi, hajambo?
Ah, jambo.
Na ndugu zako?
Wote hawajambo.
Na huyo mkwe wangu?
Ah, naye pia tunamshukuru Mungu.
Naona umekuja peke yako, yeye yuko wapi?
Ah, nimemwacha nyumbani. Nimepita mara moja tu kama kuja kuwasalimia, lakini naenda.
Baba mimi naondoka.
Ah, haya ninayotaka kumweleza mwenzio na wewe yanakuhusu.
Ala.
Ehe, kaa usisikilize, na wewe utakuwa shahidi kama mimi mwenzio namueleza.